Ayubu Isa Kidangi, kwa jina maarufu naitwa Jamarati, ni mchimbaji wa madini aina ya dhahabu katika mkoa huu wa Singida, wilaya ya Iramba. Na hii kazi ya uchimbaji kidogo ni ngumu, lakini kwa sababu ni kazi ambayo tayari tumeshaichagua, hatuna namna yoyote ya kuweza kuacha kuipambania, na fursa zipo, na ndio maana tumeamua kuchagua hii kazi, kwa sababu kama utafanikiwa kupata madini basi yatakuletea manufaa wewe, yaani mimi pamoja na serikali yangu kwa ujumla. Na tumejikita katika hili suala la uchimbaji wa dhahabu kwa muda kidogo. Kama mimi nimeanza kuchimba mwaka 2017 mpaka leo. Mafanikio yapo, sio mabaya, na tunaendelea kupambana. Tumeajiri vijana wazawa wako hapa, tunafanya nao kazi kwa ajili ya kulisaidia taifa letu kuondokana na janga la umaskini. Na ni vizuri kupambania kwa kila mmoja, lakini pia vile vile tunajihusisha na masuala ya kijamii kuhakikisha kwamba jamii yetu haitetereki kwenye masuala ya afya, masuala ya ulinzi. Tuko pamoja na serikali kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali kwa namna yoyote, ili vijana wasije wakajiingiza katika maeneo ambayo ni hatarishi, kama jinsi ulivyoshuhudia Oktoba 29 palitokea mambo ambayo sio mazuri, lakini yote yalichangiwa na vijana ambao aidha wengine walikosa ajira au kwa msukumo kutoka kwa watu wengine. Lakini yote haya ni kutokana na nini? Kukosa ajira. Lakini fursa zipo, kama watakuja kufanya kazi za uchimbaji wa madini ni fursa nzuri. Vijana tumewakaribisha waje wafanya kazi ya kuchimba madini, fursa zipo. Na madini sasa hivi kama jinsi unavyoona bei yake ni kubwa. Kama utafanikiwa kupata madini basi utakuwa umeshaondokana na janga la umaskini. Hivyo basi niombe serikali iweze kuwasaidia vijana. Vijana ndio tegemeo na ndio nguzo ya uchumi wa taifa, vijana wetu. Hivyo basi kama kuna fursa nyingi za kuwatafutia leseni ambazo ni sehemu ambazo ni nzuri zaidi, zina madini tena ambayo yako karibu, basi itakuwa ni vizuri zaidi wakawakumbuka vijana ili waweze kufanikiwa malengo yao ya maisha. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa serikali, waangalie sana vijana. Kwa ufupi, serikali inajitahidi sana na hasa
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.